Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania Amputee Football Federation. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu wenye Ulemavu ndugu Julius Koi. Yupo katika majukumu ya shirikisho kama mnavyofahamu kwamba tupo katika mchaka mchaka wa kuweza kufanikisha timu yetu kwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA yatakayofanyika nchini Burundi kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa Septemba mpaka tarehe 14 Septemba. Tupo hapa kuongea na waandishi wa habari lakini wa Tanzania kwa ujumla. Tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Moja, tuliandaa lipa namba kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wote na tukiwa na maana kabisa Watanzania tupo milioni 60 na hii timu ya Shirikisho la Mpira Miguu kwa Watu wenye Ulemavu TAFF, hii timu ya Tembo Warriors sio timu ya shirikisho, hii ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo tumeona tuwafikie wenye timu yao ili kuwaeleza tumekwama wapi na tumefikia wapi, ili pale tulipokwama waweze kutusaidia. Kwa hiyo tuliandaa lipa namba yenye namba ya 16 40 89 78 Mixx by Yas ili waweze kuchangia, lakini target yetu tuliweka kwa Mtanzania aweze kuchangia shilingi 100. Shilingi 100 tuliweka target ya Watanzania milioni 1. Watanzania milioni 1, kila Mtanzania akitoa shilingi 100 tutakusanya shilingi milioni 100. Hii ndio ilikuwa target yetu. Lakini kwa sababu tulitaka kwenda na timu mbili ya wanawake na ya wanaume ambaye ndio tulipokea mwaliko, lakini mashindano kwa ajili ya timu zetu za wanawake yamesitishwa mpaka pale yatapopangwa. Kwa hiyo bajeti imebakia kwa timu moja. Kwa hiyo timu moja sawa sawa na milioni 50, lakini ilizidi, bajeti imezidi, imekuwa kwa gharama ya timu moja ni milioni 73. Kwa hiyo lipa namba toka tarehe 15 tumeanza kukusanya mpaka sasa hivi tumekusanya shilingi 270,000 kutoka kwa Watanzania. Tunashukuru, sio kidogo kile walichokitoa, lakini bado kingi kinahitajika. Tulikaa na serikali, yani Baraza la Michezo la Taifa, wao wametuahidi toka hatua yetu ya kwanza, wametuahidi kutupatia usafiri wa kwenda na kurudi, lakini kwa mara ya kwanza walituahidi kutupatia basi. Lakini kwa sasa kikao cha pili tumekaa nao, wameahidi watatupatia tiketi za ndege wa kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali kwa kuplay part yao. Lakini tuna upungufu wa pesa ya ushiriki. Pesa ya ushiriki ni dola 4,000. Kwa hiyo ukitoa dola 4,000 huduma zote za kule kuanzia malazi, chakula, kila kitu kina cover pale katika dola 4,000. Hiyo pesa mpaka sasa hivi bado hatunayo. Lakini kuna posho za wachezaji na benchi la ufundi. Timu sasa hivi inafanya mazoezi katika hali ngumu. Posho hawana. Tupo katika off camp, tunatokea nyumbani. Lakini chakula, maji yote ni changamoto. Hata uwanja tunaotumia wa Yombo Makangalawe kiadhi kabisa timu ya taifa haustahili kwa sababu hauna nyasi kiasi ambacho uwanja tunaotumia na tutakaoenda kuukuta katika mashindano hautoendana, lakini hiyo atakuja kuongea zaidi kiufundi. Kwa hiyo mimi rai yangu naomba Tanzania kwa umoja wetu tunaweza. Nakumbuka mwaka 1979 tulipigana vita ya Tanzania na Uganda. Serikali iliyumba kidogo kiuchumi na ilirudi kwa Watanzania kuweza kuchangia. Nakumbuka watu tuliweza kuchangia, mwenye unga, mwenye gunia la mchele, mwenye nyama, mwenye kila kitu, mtu alitoa kwa hali na mali, lakini tuliweza kufanikisha na tuliweza kupigana vita na tukashinda, kama ilivyotokea mwaka 79 kwa jeshi letu na nchi yetu. Na hii pia vijana wanaenda kupambana kwa ajili ya bendera ya taifa. Nawaomba Tanzania, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 500, mwenye 1000, kwa umoja wetu kama tulivyoshinda vita ya mwaka 1979, Na vita hii tuna uwezo wa kwenda kuivuka na tukashinda. Kwa hiyo naomba Watanzania tuweze kuchangia. Furaha tutakayoipata tunaipata wote, machungu tunaipata yote, na Watanzania wanahitaji furaha, na mara nyingi sana katika michezo furaha kidogo inakuwa mbali na sisi, lakini tunaahidi Tembo Warriors itaenda kurudisha furaha kwa Watanzania. Tunaomba mtuchangie ili tuweze kufanikisha jambo hili. Namkaribisha mkurugenzi wa ufundi ili aweze kutueleza kiufundi timu ipoje mpaka sasa. Nawashukuru sana.
Wapi tena majina? Majina.
Majina yangu naitwa Abdul Aly Machine, ni makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu TAFF.
Majina yako.